Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi, Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula ametolea ufafanuzi wa viwanja namba 14 97, 14 98 na 18 56 vinavyomilikiwa na kampuni ya Slipway Towers katika eneo la Msasani jijini Dar es Salaam kwa hati namba 2935 iliyotolewa siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1980. Tumsikilize Waziri Angeline Mabula kile alichokisema wakati wa kutoa ufafanuzi utakaokwenda kutatua changamoto iliyojitokeza siku za hivi karibuni kuhusu viwanja hivyo.
Taarifa ya wizara kuhusiana na changamoto ambayo imekuwepo hivi karibuni kama siku mbili tatu kuhusu viwanja namba 1497, 1498 na 1856 vinavyomilikiwa na kampuni ya Slipway Towers Limited iliyoko Msasani. Na tumekuwa na mazungumzo mazuri na uongozi wa Kinondoni ukiongozwa na Mstahiki Meya Mr. Songoro, lakini na mkurugenzi wake alikuwepo hapa. Hao ni ngazi ya halmashauri ya manispaa Kinondoni, lakini pia tumekuwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Comrade Amos Makalla, sorry, Masala ni DC wangu, kwa hiyo jina liko karibu, lakini na rasi wake Rehema Madenge katika kujadili swala hili. Kumbukumbu zilizopo katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi zinaonyesha wazi kwamba viwanja tajwa ambavyo nimevitaja hapo vinavyomilikiwa na kampuni ya Slipway Towers Limited vinamilikiwa kwa hati namba 29035 ya muda wa miaka 99 ambayo alikabidhiwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 80, na jumla wa ukubwa wa eneo katika eneo hili ilikuwa ni hekta 1.383 kama ilivyo kwenye ramani ya usajili yenye namba 18460 ya mwaka 1980. Ndugu wanahabari, upimaji wa viwanja namba 1497, 1498 na 1856 Msasani Peninsula ulirejewa na kufanyiwa marekebisho ambayo yaliongeza kiwanja namba 1667 na kuidhinishwa kupitia ramani ya upimaji namba D1 mkwaju 827 mkwaju 23 ambayo ramani hiyo pia ilisajiliwa kwa namba 30852 ya tarehe 17 mwezi wa 4 1998. Kufuatia marekebisho hayo ya ramani, kampuni ya Slipway Towers Limited iliomba viwanja husika viunganishwe kwenye hati yao moja ambayo ni hati namba 29035, na maombi hayo yalikubalika na kusajiliwa kwa msajili kwa faili namba 89778 ya tarehe 13 mwezi wa 8 1998, ambapo ukubwa wake uliongezeka kutoka hekta 1.383 na kuwa hekta 1.8759. Na kazi hiyo ilifanywa na mpima wa jiji kwa kipindi kile, jiji la Dar es Salaam, kabla Kinondoni haijaanzishwa. Ndugu wanahabari, kampuni ya Slipway Towers Limited iliomba kujaza kifusi katika eneo la bahari kwa Wizara ya Ardhi tarehe 11 Disemba 1996 kwa lengo la kuzuia mmomonyoko wa ardhi uliokuwa unajitokeza katika upande wa bahari. Taratibu zote za ujazaji wa kifusi katika eneo la bahari zilifuatwa, ikiwa ni pamoja na kupata idhini kutoka NEMC, kwa kuwa ujazwaji wa kifusi hicho kililenga kuzuia mmomonyoko wa udongo katika eneo lile. Eneo lililozalishwa kutokana na ujazaji wa kifusi hicho lilifanyika nje ya mipaka ya upimaji na hivyo kulifanya eneo ile kuwa wazi kwa maana ya public area, na kampuni hiyo imekuwa ikilipia kodi ya shilingi milioni 20,400,000 katika eneo hilo kwa kuwa imepangishwa Na manispaa ya Kinondoni tangu 2019. Kwa hiyo ile land reclamation iliyofanyika ilikuwa nje ya mipaka ya hati yake, na ndio maana wakawa wapangaji wa manispaa ya Kinondoni. Ndugu wanahabari, kampuni ya Slipway Towers Limited iliingia mkataba wa upangishaji wa eneo katika kiwanja namba 1856 Msasani na kampuni ya Dolishas. Kampuni hiyo ilikuwa inajihusisha na biashara ya kutengeneza maboti, refurbishing of boats, na kujenga furniture na biashara zinginezo. Kampuni ya Dolishas ambayo pia inajihusisha na kazi ya kutengeneza maboti ilikuwa ikilitumia eneo hilo kuzalisha boti katika eneo husika ambalo kimsingi limepangwa kwa matumizi ya hoteli ya kitalii. Uzalishaji ulipelekea kuwa na malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara wengine katika eneo hilo. Kufuatia malalamiko hayo, kampuni ya Slipway Towers Limited ilisubiri mkataba uishe wa Dolishas ambao walikuwa wameingia Slipway na Dolishas kwa ajili ya kupanga kwenye ile eneo, ili mkataba ule ukiisha basi wasiweze tena kupangisha. Baada ya kampuni ya Dolishas kupokea notice kutoka katika eneo la kampuni hiyo, Dolishas ilikuja na mkataba mwingine wa upangaji ikionyesha kuwa wamepangishwa katika eneo hilo na manispaa ya Kinondoni. Baada ya kuwa wapangishwaji wa Slipway kwa kipindi, baadaye alipopewa notice, baadaye ikaja kuwa mpangaji wa Kinondoni manispaa. Wakati eneo hilo ambalo Slipway wanalimiliki katika hati yao namba 2935 tangu mwaka 81 ndilo eneo hilo ambalo manispaa ya Kinondoni ilimpangisha Dolishas. Kufuatia jambo hilo, Slipway Towers Limited iliwasilisha malalamiko yake katika kituo cha uwekezaji kwa maana ya TIC baada ya kugundua kuwa manispaa ya Kinondoni imepangisha kampuni ya Dolishas kwenye eneo wanalolimiliki kisheria. Na ikumbukwe pia kuwa kampuni ya Slipway Towers Limited inao mkataba wa eneo lililoongezwa nje ya hati yao ambalo lilipimwa na manispaa kwa mkataba huo, na walianza kulilipia eneo hilo tangu 2018. Hivyo manispaa haikuwa na eneo lolote la kupangisha kwa kampuni ya Dolishas kwa kuwa eneo lililobaki kama public beach, mpangaji tayari alikuwa ameshaingia mkataba na manispaa ya Kinondoni ambaye ni kampuni ya Slipway Towers Limited. Ndugu wanahabari, kutokana ya kampuni ya Slipway Limited, kituo cha uwekezaji cha Tanzania TIC walifanya jitihada za kukutanisha pande zote ili kuweza kupata suluhu ya mgogoro huu. Ilikubalika kuwa mipaka ya eneo husika ifufuliwe ili ijulikane kwamba hao Dolishas ipo ndani ya mipaka ya ardhi inayomilikiwa na Slipway Towers Limited au iko nje ya eneo hilo. Baada ya ufufuzi wa mipaka hiyo, jambo ambalo lilifanywa pia na manispaa yenyewe ya Kinondoni ambao wenye mamlaka ya kupangisha kwa mujibu wa sheria ya mipango miji namba 8 ya 2007 kama ilivyofafanuliwa kwa tangazo la serikali namba 85 la tarehe 9 mwezi wa 3 2018, ambapo mamlaka ya upangaji zilipewa mamlaka kisheria ya kupangisha maeneo hayo yaliyoko pembezoni mwa fukwe. Baada ya zoezi la ufufuaji wa mipaka ambalo lilifanywa na ofisi ya manispaa ya Kinondoni, iligundulika kuwa kampuni ya Dolishas inatumia eneo ambalo 92% ya eneo wanalotumia iko ndani ya kiwanja namba 1856 Msasani ambacho kinamilikiwa na kampuni ya Slipway Towers Limited tangu mwaka 1981. Hivyo mstahiki meya alipaswa kuzingatia taarifa za kitaalamu za ufufuaji wa mipaka kabla ya kuitisha vyombo vya habari na kutoa tuhuma na matokeo yake kuzua taharuki zisizo za lazima. Ndugu wanahabari, napenda pia ieleweke wazi kuwa moja, tangu mwaka 1998 hakuna marekebisho yoyote ambayo yamefanyika katika ramani ya eneo hilo baada ya mpima wa jiji la Dar es Salaam kufanya marekebisho hayo mwaka 98. Pili, kampuni ya Slipway Towers Limited ni mpangaji wa manispaa ya Kinondoni tangu 2019 na wamekuwa wakilipa pango ya eneo hilo mpaka sasa kwa kuzingatia kanuni za sheria ya mipango miji inayompa mamlaka manispaa kupangisha maeneo hayo, na kwa kuzingatia pia kanuni hizo namba 85 ya mwaka 2018 ya tarehe 9 mwezi wa 3 2018 inayoruhusu kupangisha beach. Namba tatu, kampuni ya Slipway Towers Limited haijawahi kulipia pango katika eneo ambalo liko linalomilikiwa kihalali na manispaa ya Kinondoni, na hata mara ya mwisho wamelipa tarehe 4 mwezi wa 7 2022 kwa control namba 99 20 50 25 92 12 yenye thamani ya milioni 20,400,000, na akalipia pesa hiyo yote kupitia stakabadhi namba 3792375 ya tarehe 6 mwezi wa 7 2022 yenye thamani tajwa ya milioni 20,400,000. Manispaa ya Kinondoni ilipangisha kampuni ya Dolishas ndani ya hati miliki ya kiwanja namba 1856 kinachomilikiwa na kampuni ya Slipway Towers Limited ambayo ni asilimia 92, na imekuwa ikipokea pango la kila mwezi alimini kwa mwezi kutoka Dolishas la milioni 21 na point. Namba tano, uhakiki uliofanywa na wataalamu wa Wizara ya Ardhi tarehe 28, na tukumbuke hii ni siku moja baada ya tamko la meya, wamebaini kwamba si kweli kwamba kampuni ya Slipway Towers Limited imeingia baharini kwa mita 850, bali hizo zilizotajwa ni mita za mraba ambazo manispaa ya Kinondoni imempangisha kampuni ya Dolishas ndani ya kiwanja cha hati miliki namba 29035 kinachomilikiwa na mwekezaji wa kampuni ya Slipway Towers Limited. Hatujui kama ulifanyika kwa bahati mbaya au ni kwa makusudi. Namba sita, ifahamike kwamba tangu 1998 mpaka sasa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi haijawahi kupata maombi ya mwekezaji kampuni ya Slipway Towers Limited ya kufanya mabadiliko yoyote kwenye ramani wala kwenye hati yake miliki, na hakuna jambo lolote hapa wizarani linalohusiana na upimaji au umilikishaji unaohusiana na kampuni ya Slipway Towers Limited. Kwa kile kilichosemwa na meya kwamba kuna mchakato unaendelea, ndani ya wizara hakuna mchakato na hakuna maombi yoyote kutoka kwa kampuni ya Slipway Towers Limited. Ndugu wanahabari, ningependa pia ifahamike kuwa mpango wa uendelezaji upya wa eneo la Masaki, yani Masaki Oyster Bay Redevelopment Plan ya 2011 mpaka 2031 ulijadiliwa na kupitishwa na Baraza la Mawaziri. Hivyo marekebisho yoyote ya mpango wa eneo hili ni lazima uidhinishwe na Baraza la Mawaziri. Kwa hiyo wizara kama wizara hakuna inachoweza kufanya mabadiliko haya kwa sababu tayari yako kwenye mpango wa uendelezaji katika maeneo hayo ya kufanya maendelezo mengine ambao uliasisiwa na Baraza la Mawaziri, na hivyo marekebisho yoyote lazima yapitishwe kwenye Baraza la Mawaziri. Maelekezo yangu kama wizara kwamba kutokana na hali hiyo ambayo niliyoieleza hapo juu, utagundua kwamba taarifa zilizotolewa na mstahiki meya wa Kinondoni hazikuwa zimefanyiwa utafiti wa kutosha, na kimsingi mstahiki meya alikuwa na nafasi nzuri tu ya kujadiliana na wizara kabla ya kuita vyombo vya habari na kutoa taarifa ambazo hazileti afya kwa maendeleo ya shughuli za uwekezaji nchini. Na kwa hali hiyo naelekeza yafuatayo. Jambo la kwanza, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi Achunguze swala hili na kubaini kama kuna wataalamu waliohusika kwenye upotoshaji huo ambao umezua taharuki, aweze kuchukua hatua haraka za kinidhamu kwa yeyote atakayebainika kupeleka upotoshaji huo. La pili, kuanzia sasa Manispaa ya Kinondoni wanapotaka kupangisha maeneo au kupangisha eneo ambalo ni kwa ajili ya matumizi ya umma, wanatakiwa kujiridhisha kwanza ili wajue kwamba eneo hilo mipaka yake haliingiliani na wapangishaji wengine ambao wapo, kwamba limepangishwa au halijapangishwa ili kuepuka migogoro mingine. Tatu, masuala yanayohusu uwekezaji yashughulikiwe kwa kufuata taratibu wa kisheria na kupitia mamlaka zinazoshughulikia masuala hayo ili kuepuka kuvunja moyo wa wawekezaji. Na ieleweke wazi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akivutia wawekezaji wengi hapa nchini katika sekta mbalimbali na kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Hivyo serikali haitavumilia vitendo vyovyote vinavyolenga kwenda kinyume na azma ya Mheshimiwa Rais ya kuvutia wawekezaji, na Tanzania ni sehemu salama na sahihi kuwekeza na wawekezaji wote watambue hivyo. Madam Rais wa nchi tayari yuko mstari wa mbele katika kuhakikisha anakaribisha wawekezaji, anaweka vivutio ili waweze kuwekeza. Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba Tanzania ni salama kwa kuwekeza. Mwisho, namwelekeza pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kusimamia taratibu zote katika kipindi hiki cha mpito wakati mgogoro huu unashughulikiwa. Aidha, namwelekeza pia kusimamia inapotokea changamoto yoyote, waone namna bora ya kufanya mawasiliano kabla ya kutoa matamko yenye kuleta ukinzani. Na hayo naomba yafanyike kwa nchi nzima, kwa sababu wawekezaji wako maeneo mengi. Leo tumepokea la Dar es Salaam, inaweza ikatokea lingine. Kwa hiyo yeyote aliyoko pale kama mkuu wa mkoa, basi waone ni kwa namna gani wanasapoti juhudi za Mheshimiwa Rais za kuleta wawekezaji, lakini zaidi sana kuhakikisha maslahi ya pande zote mbili yanalindwa ili kuondoa hizi sintofahamu ambazo zinaweza zikaji.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.